Then when we were praying, my eyes were opened and I saw God is calling me to speak to this nation.
Na tulipokuwa tukiomba, macho yangu yakafunguliwa na nikaona Mungu akiniita kuongea juu ya taifa hili.
And I remember the moment I was hearing that voice, a man of God was front said that the Holy Spirit is telling me, young man, you have something for the nation.
Na ninakumbuka nilipokuwa nikisikia sauti hiyo, mtumishi wa Mungu aliyekuwepo mbele akasema, Roho Mtakatifu anakuambia wewe kijana mdogo una kitu cha taifa hili.
The Lord told me that there is a shift in the spirit.
Roho wa Mungu aliniambia kwamba kuna badiliko rohoni, kuna badiliko rohoni kwa ajili ya taifa hili,
There is a change in the spirit for this nation. And this is a glorious change.
na huu ni utukufu, ni badiliko la utukufu.
This is a glorious shift. We pray in the name of Jesus.
Tunaomba katika jina la Yesu na tunanena neno la Mungu kubadilisha vitu, na tunafanya maamuzi rohoni kwa ajili ya taifa hili.
And we speak the word of the Lord to change things. And we make decision in the spirit for this nation. There will be no shame in the mighty name of Jesus.
Hakutokuwa na aibu katika jina la Yesu.
There will be no more cry in the mighty name of Jesus.
Hakutokuwa na kilio katika jina la Yesu.
Now, before we continue,
Kabla hatujaendelea,
there is something I want us to do,
kuna kitu tunataka tufanye, kwa maana nilikuwa naomba nikiomba, sio usiku huu,
because I was praying, praying, not this night, but I've been praying and feeling something in my spirit.
lakini nilikuwa nikiomba na nikahisi kitu katika roho yangu,
Feeling something in my spirit.
nikahisi kitu kwenye roho yangu,
Feeling something in my spirit.
nikahisi kitu kwenye roho yangu,
And the Spirit of God showed me something about our nation.
na Roho wa Mungu akanionyesha kitu kuhusiana na taifa letu.
So I am not going to speak. What is it?
Kwa hiyo siendi kuongea ni nini hicho, ni kitu gani hicho, lakini Roho Mtakatifu
But the Holy Spirit has inspired me to pray, to share with people, just to pray.
amenielekeza kuomba,
Please, interpreter, if you not be fast, please, with all honor, go and sit, because we want to be as possible.
kuambia watu waombe.
So we have to pray, and I want everyone here to pray for our nation, Tanzania.
Kwa hiyo tunataka kuomba na naomba kila mmoja aombe kwa ajili ya taifa letu Tanzania.
Because this today is 20, now it's midnight or 26th of July.
Sasa hivi ni usiku tarehe 26 mwezi wa 7.
What is the time?
Ni saa ngapi?
7, 1, 1, 1,
Ni saa 7.
1, 4, midnight, AM.
Ni saa 7 dakika 4 usiku. Saa 7 dakika 4 usiku.
This time I'm feeling something. I've been praying and praying, but the Spirit of God inspiring me to pray for this.
Nimekuwa nikiomba na kuomba, lakini Roho wa Mungu amekuwa akinielekeza kuombea hiki kitu.
And he said, there are decisions that are supposed to be made in the Spirit right now about this nation.
Na akasema kuna maamuzi ambayo natakiwa kufanya rohoni sasa hivi kuhusiana na taifa hili katika roho.
In the Spirit. I'm not talking about the physical meetings.
Siongelei mambo ya uhalisia.
The physical meetings.
Siongelei
I'm speaking of spiritual meetings that makes decisions.
ninaongelea mikutaniko ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have to pray.
Kwa hiyo tunatakiwa kuomba.
And as we are going to pray, we are going to be among of the people that are given to make decision in the spirit about this nation.
Na tunapoomba tunaenda kuwa miongoni mwa watu ambao wamepewa kufanya maamuzi rohoni kuhusiana na taifa hili.
Because if we not pray, something which will cause sorrow and cries
Kwa sababu tusipoomba kitu kinaenda ambacho kinasababisha huzuni na kulia
will happen,
kitatokea,
and it is not by the will of God.
na sio kwa mapenzi ya Mungu.
We are given chances, spiritual men, to make decisions through our prayers.
Tumepewa nafasi sisi watu wa kiroho kufanya maamuzi kupitia maombi yetu.
There is something that Lord showed me
Kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha miaka 10 iliyopita kuhusiana na taifa hili.
10 years ago about this nation. Some of people who are around me know it.
Kuna baadhi ya watu ambao wako karibu yangu wanakifahamu.
10 years ago, I saw the world, the map of the world,
Miaka 10 iliyopita niliona dunia, niliona ramani ya dunia
and it was small, and the map of Tanzania, the flag of Tanzania, it was bigger than the map of the world.
na ilikuwa ndogo, na ramani ya Tanzania, bendera ya Tanzania ilikuwa kubwa kuliko ramani ya dunia,
And the world was into that map of Tanzania.
na dunia ilikuwa ndani ya hiyo ramani ya Tanzania.
And I remember God told me that the time is coming that the nation of Tanzania will summon and talk to nations, and other nations will come.
Na nakumbuka Mungu aliniambia kwamba muda unakuja taifa la Tanzania wataenda kuongea juu ya mataifa na mataifa wengine watakuja.
It will shake the foundations of the world to the extent even Tanzania will be known more than even popular countries in Africa.
Itatikisa misingi ya ulimwengu kwa kiwango ambacho Tanzania itajulikana kuliko mataifa mengine.
Now, it's not about to be known, but it's because of what will happen in the nation.
Na sio kuhusiana na kujulikana, lakini ni kuhusiana na kile kitakachotokea katika taifa.
These are spiritual informations.
Hizi ni taarifa za kiroho.
And some evil spirits from hell are fighting against the destiny of this nation.
Na roho za giza zinapambana kuhusiana na taifa hili.
And God is calling men and women who are really committed in the things of spirit to pray,
Na Mungu anawaita wanaume na wanawake ambao wamejidhabihu katika mambo ya kiroho, kuomba
to declare things in the spirit, to speak words that will change this nation.
juu ya mambo ambayo yatabadilisha.
When I say it, I mean it. 10 years ago,
Ninapoongelea hili namaanisha miaka 10 iliyopita.
10 years, actually, that 10 years is when I received that vision.
Kiuhalisia miaka 10 iliyopita ndo nilipokea maono haya.
But I remember in 2013,
Lakini nakumbuka 2013
I was somewhere in Same, Kilimanjaro.
nilikuwa Same Kilimanjaro.
We were gathered together in the meeting.
Tulikuwa tumekusanyika kwenye kusanyiko.
This was a conference of students.
Ilikuwa ni kusanyiko la wanafunzi.
Then when we were praying, my eyes were opened.
Na tulipokuwa tukiomba, macho yangu yakafunguliwa.
And I saw God is calling me to speak to this nation.
Na nikaona Mungu akiniita kuongea juu ya taifa hili.
And I remember the moment I was hearing that voice, a man of God was front said that the Holy Spirit is telling me, young man, you have something for the nation.
Na ninakumbuka nilipokuwa nikisikia sauti hiyo, mtumishi wa Mungu aliyekuwepo mbele akasema, Roho Mtakatifu anakuambia, wewe kijana mdogo, una kitu cha taifa hili.
I was shocked.
Nilitetemeka.
And from there I started to pray for nations.
Na kuanzia hapo nikaanza kuombea mataifa.
I have my pictures of even 2012, 13.
Nina picha zilizopita za miaka 2012, 2013.
I started, my favorite dresses were of Tanzania. If you see me, you'll see me putting a t-shirt of Tanzania or a scarf of Tanzania.
Nguo zangu pendwa zilikuwa nguo za Tanzania. Ukiona nimevaa nguo ya Tanzania au skafu ya Tanzania.
Now, at this moment, I am more matured on defining the vision of the nation,
Sasa kwa wakati huu nimekuwa zaidi kuyatambua yale maono
which shows me it is more than wearing a t-shirt or having a scarf or a flag like this one.
ambayo ni zaidi ya kuvaa zile nguo za Tanzania au skafu, ni zaidi ya hayo.
This is more than that. But the Holy Spirit is telling me, this time, our decisions have to be made in the Spirit for the nation.
Lakini Roho wa Mungu ananiambia wakati huu maamuzi yanatakiwa kufanyika kiroho kwa ajili ya taifa.
And people who can pray and speak a word, we can change something.
Na watu ambao wanaweza kuomba, wanaweza kuongea neno. Tunaweza kubadilisha kitu.
If not, if we not do that,
Kama tusipofanya hivyo,
the scripture that says do not give place to the devil,
neno la Mungu linasema usimpe nafasi ibilisi.
we will be breaking that scripture.
Tutakuwa tukivunja hilo neno.
We will be against that scripture because we find ourselves giving a place.
Tutakuwa tunaenda kinyume na hilo neno. Kwa sababu tutajikuta tunampa nafasi ibilisi.
I want everyone to pray.
Nataka kila mmoja kuomba.
Raise up your hands, everyone.
Nyanyua mikono yako kila mmoja.
Now, I was praying in the office there, and the Holy Spirit insisted this thing and reminded me a song
Na sasa nilikuwa nikiomba ofisini na Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu, akanikumbusha wimbo ambao nilikuwa nikiimba.
that I used to sing. I want us to sing that song, and then we're going to pray.
Nahitaji tuimbe wimbo huo. Na baada hapo tutaomba.
Nakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo wote, nakupenda, nakupenda kwa moyo, nakupenda, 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 nakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo, nakupenda, nakupenda kwa moyo Yesu, kwa moyo Yesu, kwa moyo, nakupenda, nakupenda Yesu, kwa moyo Yesu, moyo Yesu, kwa moyo wote, nakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo wote, nakupenda, nakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo, nakupenda, nakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo, nakupenda, nakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo wote, Ya Yesu, ni ya Yesu, Tanzania,
Tanzania, ni ya Yesu,
Tanzania, Tanzania,
ni ya Yesu, ni ya Yesu,
Tanzania, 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 ni ya Yesu, Tanzania, Tanzania,
Tanzania, ni ya Yesu, ni ya Yesu,
Tanzania,
Tanzania, ni ya Yesu, ni ya Yesu,
Tanzania, Tanzania, Tanzania,
ni ya Yesu.
Naiombea Tanzania, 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 naiombea,
Naiombea Tanzania, Tanzania, Tanzania,
naiombea naiombea, naiombea, naiombea,
naiombea Tanzania, Tanzania, Tanzania,
naiombea, naiombea, naiombea kwa moyo wote,
naiombea Tanzania,
moyo wote, moyo wote, Tanzania,
Tanzania,
nakupenda moyo wote, moyo wote, moyo wote, nakupenda,
nakupenda moyo
nakupenda, nakupenda,
moyo
nakupenda,
moyo
Tanzania,
Tanzania,
ni ya Yesu,
ni ya Yesu,
ni ya Yesu, ni ya Yesu, Hey, Tanzania, ni ya Yesu, ni ya Yesu, ni ya Yesu, mimi nakupenda, nakupenda Tanzania,
ni ya Yesu, ni ya Tanzania, ni ya Yesu, ni ya Yesu, ni ya Yesu, nakupenda Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Tanzania, Hallelujah, Amen, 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 Hallelujah, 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 Hallelujah,
Hallelujah, Hallelujah,
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Sema Tanzania,
Tanzania, ni ya Yesu, ni ya Yesu, ni ya Yesu,
ni ya Yesu, ni ya Yesu, ni ya Yesu, ni ya Yesu, ni ya Yesu,
ni ya Yesu, ni ya Yesu,
ni ya Yesu, ni ya Yesu.
ni ya Yesu.
Raise up your hands, everyone.
Nyanyua mikono yako kila mmoja.
Tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania.
We are praying for our nation Tanzania.
This nation is blessed in the mighty name of Jesus.
Taifa hili limebarikiwa katika jina la Yesu.
Father, this time we stand in the authority and power of your word
Baba, wakati huu tunasimama kwa mamlaka ya neno lako
and we change things in the spirit.
na tunabadilisha mambo rohoni.
The Lord told me that there is a shift in the spirit.
Roho wa Mungu aliniambia kwamba kuna badiliko rohoni, kuna badiliko rohoni kwa ajili ya taifa hili,
There is a change in the spirit for this nation. And this is a glorious change.
na huu ni utukufu, ni badiliko la utukufu.
This is a glorious shift. We pray in the name of Jesus and we speak the word of the Lord to change things.
Tunaomba katika jina la Yesu na tunanena neno la Mungu kubadilisha vitu, na tunafanya maamuzi rohoni kwa ajili ya taifa hili.
And we make decision in the spirit for this nation. There will be no shame in the mighty name of Jesus.
Hakutokuwa na aibu katika jina la Yesu.
There will be no more cry in the mighty name of Jesus.
Hakutokuwa na kilio katika jina la Yesu.
Every battle in the spirit, every battle in the spirit, we stand as mighty men and we overcome in the name of Jesus.
Kila tunaenda kinyume na kila na tunashinda katika jina la Yesu.
Every war in the spirit, we stand as mighty men And you overcome in the name of Jesus.
Kila Na tunashinda katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Things are changing in the spirit.
Vitu vinabadilika rohoni.
Things are changing in the government.
Vitu vinabadilika katika Vitu vinabadilika katika serikali.
Things are changing to the people. Things are changing to the church.
Vinabadilika katika watu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Ramakabadusha tabai.
Rededeba yanamande jelekondrabasuradaba jelikapa andrabasuba adaba.
Speak in the spirit, everyone. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Paliga beri kabababo shataradaba.
Katika jina la Yesu tunasimama katika neno lako Bwana kubadilisha kila kitu juu ya taifa hili katika jina la Yesu.
Ramande liko prando zoida manda rakatia ladabai leka paradabadia sota ladaba leka paramando zoida mande leka tala labadia mareka pandi kapo shakapa lekateya makora mia sotai hey!
Kila mipango ya kiovu haitasimama katika jina la Yesu. Rekoriaba antalaraba jeleketoria maantaraba rekosia mantalaraba suredeba.
Shakapa lekape ria aprenonte eprasundia konki pana franti fredi ma apradus teleno eskante eletebadia bahasto perande le conte remayanda legatia lekapei na maande zeida monda raprando rotante leiga ekarando zoida ekapenanusha katabai lekaparabando zetaya erakante ledezia rekapa ande zeida lekaparadabababa rekatayande reida lekapenomando zoida rekatande rida dabadia le ha hashatapa erakape na koverino felskatunia aske pedonima eshkaba rakonte eltena esakataba rekapoyake parida bayanto levidima ake parado escofrenindo pesca pronandia elkateina malatostapa fostopera protonos mehinta epatonia monte tepanasco malkelota estabia piradima elebrando setano vedamina astebania muza gabai re kabadabagadabadaba elkapera katia zate ajeke diga kaparando zoita leika nunda etakatena akatamia akabaduska bahai hela tabaladaba rekapena maanda henakata.
Katika jina la Yesu kila mashauri ya watu waovu hayatasimama juu ya taifa hili katika jina la Yesu. Merakoria bahantaraba jelekoria maantaraba jelekete sokraba antaraba jeshkepelizobra antaraba rekoria maantaraba zubregedeba jeleketelegebambraraba rekosia maantaraba jelekoria baantaraba. Shauri lako Bwana litasimama juu ya taifa hili katika jina la Yesu. Rekosia maantaraba rekosekepeliga baantaraba jeleketo sakaparaba nerekozia maantaraba jeleketo maantaraba nejeleketo antaraba jeleketo sakapa antaraba neshkeperegedeba rekoria maantaraba jeleketo sakapa antaraba. Katika jina la Yesu tunasimama kwa msingi wa neno lako juu ya taifa hili katika jina la Yesu. Kila mipango iliyoko juu ya taifa hili inatimia katika jina la Yesu. Rekoria maantaraba rekosekepeliagabamredeba jeleketeledeba rekoria maantaraba jeleisheketila antaraba Rekoria basubra meshke berida ba antaraba mejele gondregedeba rekoseke pelegedeba mashke belizobra antaraba reketeleba.
Tunalo neno ambalo ni kama moto uteketezao, tunalo neno ambalo ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, tunalo neno ambalo ni zaidi ya upanga wao wote ukatao kuwili.
We have a word like we have a word that is like a hammer. We have a word that is like a sword, that is alive, that is powerful.
Tunalo neno ambalo li hai tena lina nguvu la uweza kuliko upanga wao wote ukatao kuwili.
It is a sword.
Kwa hilo neno ninalisema juu ya Tanzania, nalisema neno la Bwana juu ya taifa hili katika jina la Yesu Kristo.
We decree that word over our nation Tanzania in the mighty name of Jesus.
Heka pahako tabaha. Mungu ana watu wake, Mungu ana watu wake kwenye hili taifa, Mungu ana watu wake katika jina la Yesu.
God has his people in this nation in the mighty name of Jesus.
I speak the word of the Lord in this nation in the mighty name of Jesus.
Tunasema neno la Bwana juu ya taifa hili katika jina la Yesu Kristo.
Amakaba hekapera katonta lekapena muzika bandoroko tayada lekapera bagadia mazata rabayanta eshakata ladaba lekapala mamamanda lekatayanda ladabai hela adozia zataya.
Rekosekeperedeba manrabakagaba lekosia maantaraba jeleketo sekeperiaba andraba reshkebelizo pra antaraba mara koria bazubredeba
Bwana anasema ya kwamba hayatasimama maamuzi ya wanadamu katika mapenzi yao, yatasimama maamuzi ya Mungu katikati ya wanadamu.
antaraba lesubra antaraba leishkebelizo pra antaraba
Hayatasimama mashauri ya watu na makusudi yao, yatasimama mashauri ya Bwana na makusudi yake juu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tanzania sio taifa lililopotea, ni taifa lililopatikana, mahali ambapo tunajivunia ya kwamba tunayo neema ya Mungu tunaiona katika jina la Yesu Kristo. Tanzania sio taifa lililolaaniwa, ni taifa ambalo limebarikiwa, maana kwa kinywa chetu twabariki na kamwe hatutalilaani taifa, tunalitangazia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Ekamo kabadia bazetaba ramela tabae. Tanzania sio mahali pa machafuko, ni mahali pa amani. Kuna amani Tanzania, ni mahali pa makimbilio ambapo wengine watakimbia, mataifa mengine yanakuja katika jina la Yesu Kristo. Hakamera ketaleba zetaya ejataladaba erakanteledezia manda katayanda ragaba ekapalataladaba inda katakadizo erakapakoteshia velasto eprenida epatona makatia dagaduza le shakatalatapa ekapera kombre inostepa imbregima kolianonte estoteino mastopeida elika aladabazia zadabai reka palando zeida le kataladabadaba harakata ida badazia andakata katatabada le kalabaranda badabia hey shakatadamai.
Eba andraba jelekoto sakapa andraba reishke belizo bra antaraba jeleika pa andraba zubregedeba jeleketeba.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, this nation is blessed.
Katika jina Yesu, katika jina la Yesu taifa hili limebarikiwa.
Abaronda lekatayande landa katadabadia enda katadabadosata.
Rekoseke peria ba antaraba jeleketereba andraba
Maamuzi.
Makubwa yanasimama na yanatokea.
Great decisions are standing, and God is saying there will not be decisions that will align to certain people, that is certain group of people.
Na Bwana anasema hayatakuwa ni maamuzi yaliyoegemea kwa watu fulani au kwa kikundi cha watu fulani. Hayatakuwa tena ni maamuzi ya chama fulani ya cha kisiasa, hayatakuwa ni maamuzi ya viongozi fulani.
There will be no decisions that for certain political nation. There will be no.
Mungu amesema ya kwamba haya ni maamuzi ya kimbingu, haya ni maamuzi yake.
God has said these decisions are decisions, the heavenly decisions.
Akishasema amesema, lililofungwa duniani itakuwa limefungwa na mbinguni.
Rekosiama antaraba, jelikobra andraba zubredeba, rekoria ba antaraba, leishke belizo bra antaraba, rekoria ba antaraba zubredeba, jelekete de sakapa araba, rekozia ma antaraba, eishke belizo bra antaraba, me jelekete legeba, mandraba zubregedeba, jelekete sakapa raba zubragaba, me rekose ke peligaba antaraba, eishke belizo bra antaraba, rekose ke peredeba, rabon regida ba antaraba.
Nami natamka, natabiri kwa jina la Yesu Kristo, hilo la Bwana limesimama. Herabakota yamako belaanto isakante eketita erakabayanta lekaperadia ekapenanoza beyano inamakota yadaba ramakatatabada lekaparadabadabadia bakonte ilaketeledia satai mandarakatia gadaba lekalabaranda badaba kamashataba. Amka Tanzania kwa jina la Yesu Kristo.
Rise up, Tanzania, in the mighty name of Jesus.
Amka Tanzania, wewe sio taifa lililolala.
You are not a nation that is asleep.
Ingawa kuna waliolala katika taifa, lakini katikati yako kuna watu tulioamka, kuna watu walioamka ambao wanaomba usiku na mchana wakimkumbusha Bwana kwa ajili ya Tanzania.
There are people who are praying day and night.
Rekamia akoteta eshakaba lekabarakata lekatalamanda sata erakadimo koveranderedia remande kataida eshakataladabalo ekapaladaba. Tanzania iamke kwa jina la Yesu Kristo, haijalala kwa sababu nuru imetujia tulioamini.
Tanzania, rise up in the mighty name of Jesus. You will not sleep in the mighty name of Jesus.
Tumeiona nuru, tumeona utukufu, tunaangaza nuru yetu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, the gospel of God spreads every place.
Injili ya Bwana inaenea kila mahali, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, pande zote. Will rise with power in the name of Jesus.
Watainuka na kwa nguvu katika jina la Yesu.
This is what the Spirit of God is saying.
Hiki ndicho Roho wa Mungu anachosema.
What seemed to be big,
Wale wanaonekana kuwa wakubwa, Mungu atashusha, Mungu atavunja vunja kuwa vipande,
God will get apart. God will break them into pieces. Then something which looked very small
na kitu kinachoonekana kuwa kidogo zaidi kitainuka.
will rise. And that is of God and not of man.
Na hiyo ni mpango wa Mungu, sio wanadamu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. This is what the Spirit of God is saying.
Hiki ndicho Roho wa Mungu anachosema,
Because God wants to be the mighty God,
kwa sababu Mungu anataka kuwa mkuu,
the God who has to be feared,
Mungu anayeogopa, anayeogopeka, Mungu ambaye ni mkubwa,
the God who is great and mighty. He is showing himself among men.
anajionyesha katikati ya watu.
Decisions will not come from the will of people.
Maamuzi hayatotokea katika matamanio ya wanadamu,
Decisions will come from the will of God.
yatatoka katika mipango ya Mungu.
And the Spirit of God is saying, the Lord will do this,
Na Roho wa Mungu anasema Mungu atafanya hiki,
not because all people in the nation are awake.
sio kwa sababu watu wote katika taifa hili wameamka.
Many people are asleep.
Watu wengi wamelala, lakini kuna wachache
But there are few people who they watch and pray.
ambao wanakesha wakiomba, macho yao yamefunuka, wamejaa na machozi,
Their eyes are open. They are full of tears. They kneel day and night to pray for this nation.
wanapiga magoti mchana na usiku kuomba juu ya taifa hili,
And the grace of God is shining.
na neema ya Mungu inatukuka.
The grace of God has appeared.
Neema ya Mungu imeonekana.
And from there,
Na kutokea hapo
the Lord is releasing his divine decisions,
Mungu anaachilia maamuzi yake ya kiungu
which no man can resist, no man can oppose for this nation.
ambao hakuna mwanadamu atakayeyapinga, hakuna mwanadamu atakayeyapinga kwa ajili ya taifa hili,
Where people, they said
ambapo watu walisema
that conflict is rising,
kwamba ghadhabu inainuka,
revolt is rising, peace will appear in the mighty name of Jesus.
amani inatokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There is something that the Lord is doing.
Kuna kitu ambacho Mungu anafanya.
There are things which appear to be big, great, mighty.
Kuna vitu ambavyo vinaonekana kuwa vikubwa vikubwa na vyenye nguvu.
God is going to break them into pieces.
Mungu anaenda kuvivunja vunja kuwa vipande,
And they will see something that seemed to be small
na wataona kitu ambacho kinaonekana kuwa kidogo
will emerge as a seed and become a big tree that will bear fruits and bring a shadow to the people of God.
kitainuka kama mbegu na itakuwa mti mkubwa ambao utazaa matunda na utaleta kivuli kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There is the language that the Lord is speaking.
Kuna lugha ambayo Roho Mtakatifu anazungumza.
This is what the Holy Spirit is saying.
Hiki ndicho ambacho Roho wa Mungu anaongea, kwamba anapoongea lugha
That God is speaking a language which will be confusion to the disobedient,
ambayo itaonekana kuwa haieleweki kwa wasiotii,
but to those who are obedient to the will of God, they will hear and understand.
lakini kwa wale wanaotii mapenzi ya Mungu watasikia na kuelewa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
What happened to Joseph in the Bible, where his brothers came who wanted to kill him, who were envious of him.
Kilichomtokea Yosefu, ambapo ndugu zake walitokea wakitaka kumuua, ambao walikuwa na wivu juu yao, na
But when the hunger came in the country, when the hunger entered the nation,
njaa ilipoingia katika taifa hilo, walitafuta eneo la makimbilio.
they found a place of refugees. They found a place of refuge.
Walitafuta eneo la makimbilio
And they met their brother Joseph.
na wakamkuta kaka yao Yosefu.
And this is what is going to happen.
Na hiki ndicho ambacho kinaenda kutokea.
The one who is accused,
Yule ambaye anasingiziwa,
the one who is insulted,
yule ambaye anabezwa,
the one who people are looking for him to kill him,
yule ambaye watu wanamtafuta kumuua,
he will rise in a place,
atainuka kwenye eneo, eneo la ikulu,
a place of palace, and they will seek help, and they will find him as a king.
na watatafuta msaada wakimtafuta yeye kama mfalme.
They will find him as a king.
Watamtafuta yeye kama mfalme.
Those who pray, let them continue to pray.
Wale waliokuwa wakiomba waendelee kuomba.
Don't speak anything that is negative to this nation.
Usiongee kitu chochote tofauti juu ya taifa hili.
Don't speak political words.
Usiongee maneno ya siasa.
Speak the word of God to the nation.
Ongea neno la Mungu juu ya taifa hili.
Because what will change this nation is not a political word.
Kwa sababu kitu ambacho kinaenda kubadilisha taifa hili sio neno la siasa, sio maongezi ya kisiasa,
It's not a political conversations, but the spiritual and conversations that are spoken by the spiritual man in the mighty name of Jesus.
ila maneno ya kiroho ambayo yananenwa na watu wa rohoni katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Mtukuze Bwana.